Na wanawake wenye waume, isipokuwa waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia, ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Na mmehalalishiwa wasiokuwa hao, mtafute kwa mali yenu kwa kuoa pasina kuzini. Kama mnavyostarehe nao, basi wapeni mahari yao kwa kuwa ni wajibu. Wala hapana lawama juu yenu kwa mtakachokubaliana baada ya kutimiza wajibu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na mwenye hikma. Na asiyeweza kati yenu kupata mali ya kuolea wanawake wakiungwana waumini, na aoe katika vijakazi waumini ili wamiliki mikono yenu ya kulia. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa imani yenu. Nyinyi mmetokana wenyewe kwa wenyewe. Basi waoweni kwa idhini ya watu wao, na wapeni mahari yao kama ada, wawe wanawake wema, si makahaba wala si mahawara. Na wanapoolewa kisha wakafanya uchafu, basi adhabu yao itakuwa ni nusu ya adhabu waliowekewa waungwana. Hayo ni kwa yule miongoni mwenu anayeogopa kuingia katika zina. Na mkisubiri ndiyo bora kwenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu anataka kukubainishieni na kukuongozeni nyendo za waliokuwa kabla yenu, na akurejezeni kwenye utiifu wake. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Na Mwenyezi Mungu anataka kukurejezeni kwenye utiifu wake, na wanaotaka kufuata matamanio wanataka mkengeuke makengeuko makubwa. Mwenyezi Mungu anataka kupunguzieni taabu, na mwanadamu ameumbwa dhaifu. Enyi mlioamini, msiliane mali yenu kwa dhulma, isipokuwa iwe biashara kwa kuridhiana wenyewe, wala msijiue. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemuni. Na mwenye kutenda hayo kwa uadui na udhalimu, basi huyo tutamwingiza motoni, na hilo ni jepesi kwa Mwenyezi Mungu. Mkiepuka makubwa mnayokatazwa, tutakufutieni makosa yenu madogo na tutakuingizeni mahali patukufu. Wala msitamani alichowafadhili Mwenyezi Mungu baadhi yenu kuliko wengine. Wanaume wanafungu katika walio vichuma, na wanawake wanafungu katika walio vichuma. Na muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Na kila mmoja tumemwekea warithi katika walioyaacha wazazi wawili na jamaa, na mliofungamana nao ahadi wapeni fungu lao. Hakika Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kufadhiliwa na Mwenyezi Mungu baadhi yao juu ya baadhi, na kwa mali yao wanayoyatoa. Basi wanawake wema ni wale wenye kutii na wanaojilinda hata katika siri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha wajilinde. Na ambao mnachelea kutoka katika utiifu wanasihini, muwahame katika malazi na wapigeni. Wakikutiini msiwatafutie njia ya kuwaudhi bure. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na mkuu. Na mkichelea kutakuwapo mfarakano baina ya mke na mume, basi pelekeni muamuzi kutokana na jamaa za mume na muamuzi kutokana na jamaa za mke. Wakitaka mapatano, Mwenyezi Mungu atawawezesha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari. Mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote. Na wafanyieni wema wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani wa karibu na jirani wa mbali na rafiki wa ubavuni na mpita njia na waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kiburi wanaojifakhiri, ambao wanafanya ubakhili na wanaamrisha watu ubakhili na wanaficha fadhila alizowapa Mwenyezi Mungu. Na tumewaandalia makafiri adhabu ya fedheha. Na ambao hutoa mali yao kwa kuonyesha watu, wala hawamuamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho. Na yule ambaye shetani amekuwa ndiye rafiki yake, basi ana rafiki mbaya mno. Na ingeliwadhuru nini wao lau wangelimwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wakatoa katika aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua vyema. Hakika Mwenyezi Mungu hadhulumu hata uzito wa chembe moja. Na ikiwa ni jambo jema, basi yeye hulizidisha na hutoa kutoka kwake malipo makubwa. Basi itakuwaje pindi tukiwaletea kutoka kila umma shahidi, Na tukakuleta wewe kuwa shahidi wa hawa? Siku hiyo waliokufuru na wakamwasi mtume watatamani ardhi isawazishwe juu yao, wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu neno lolote. Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa mpaka myajue mnayoyasema, wala hali mna janaba isipokuwa mmo safarini mpaka mkoge. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmewagusa wanawake na msipate maji, basi ukusudieni mchanga safi, mpake nyuso zenu na mikono yenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye kughufiria. Waoni wale waliopewa sehemu ya kitabu wananunua upotovu na wanakutakeni nanyi mpotee njia. Na Mwenyezi Mungu anawajua vyema maadui zenu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mlinzi na anatosha kuwa ni mwenye kukunusuruni. Miongoni mwa Mayahudi wamo ambao hubadilisha maneno kuyatoa mahali pake, na husema tumesikia na tumeasi, nasikia bila ya kusikilizwa. Na husema raina, kwa kuzipotoa ndimi zao ili kuitukana dini. Na lau kama wangalisema tumesikia na tumetii na usikie na undhurna, ingelikuwa ni kheri kwao na sawa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu amewalaani kwa kufuru yao, basi hawaamini ila wachache tu. Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yenye kusadikisha yale mlionayo, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au tukawalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato, na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima ifanyike. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa na husamehe yaliyo duni ya hilo kwa amtakaye. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi hakika amezua dhambi kubwa. Je, huwaoni wale wanaodai kuwa ati wametakasika? Bali Mwenyezi Mungu humtakasa amtakaye, na hawatadhulumiwa hata kadiri ya kijiuzi kilichomo ndani ya uwazi wa kokwa ya tende. Tazama vipi wanavyomzulia uongo Mwenyezi Mungu, na haya yatosha kuwa dhambi iliyo dhahiri. Waoni wale waliopewa sehemu ya kitabu wanaamini masanamu na shetani, na wanawasema waliokufuru kuwa hao wameongoka zaidi katika njia kuliko walioamini. Hao ndiyo Mwenyezi Mungu amewalaani, na ambaye Mwenyezi Mungu amemlaani basi hutamwona kuwa na mwenye kumnusuru. Au wanayo sehemu ya utawala, basi hapo wasingewapa watu hata tundu ya kokwa ya tende. Au wanawahusudu watu kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake, basi tuliwapa ukoo wa Ibrahim kitabu na hikma na tukawapa utawala mkubwa. Basi wapo miongoni mwao walioyaamini na wapo walioyakataa, na Jahannam yatosha kuwa ni moto wa kuwateketeza. Hakika wale waliozikataa ishara zetu tutawaingiza motoni. Kila zitapoiva ngozi zao tutawabadilishia ngozi nyingine ili waionje hiyo adhabu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Na wale walioamini na wakatenda mema tutawaingiza katika pepo zipitazo mito kati yake kwa kudumu humo milele. Huko watakuwa na wake waliotakasika, na tutawaingiza katika vivuli vizuri kweli. Hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe, na mnapohukumu baina ya watu mhukumu kwa uadilifu. Hakika haya anayokuwaidhini Mwenyezi Mungu ni mazuri sana. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia, mwenye kuona. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye madaraka katika nyinyi. Na mkizozana katika jambo, basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume, ikiwa mnamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema. Waoni wale wanaodai kwamba wameamini yale yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, wanataka wakahukumiwe kwa njia ya upotofu na hali wameamrishwa wakatae hayo, na shetani anataka kuwapotezelea mbali. Na wanapoambiwa njooni kwenye yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu na njooni kwa mtume, Utawaona wanafiki wanakukwepa kwa upinzani. Basi inakuwaje unapowasibu msiba kwa sababu ya yale iliyoyatanguliza mikono yao? Hapo tena hukujia wakiapa kwa Mwenyezi Mungu wakisema, hatukutaka ila wema na mapatano. Hao ndiyo wale ambao Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Basi waachilie mbali, uwape mawaidha na uwaambie maneno ya kuathiri na kuingia katika nafsi zao. Na hatukumtuma mtume yeyote ila atiiwe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na lau pale walipojidhulumu nafsi zao wangelikujia wakamwomba Mwenyezi Mungu msamaha na mtume akawaombea msamaha, hapana shaka wangelimkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu. La, na hapa kwa Mola wako mlezi hawataamini mpaka wakufanye wewe ndiye muamuzi katika yale wanayohitalifiana, kisha wasione uzito katika nyoyo zao juu ya hukumu utayotoa, na wanyenyekee kabisa. Na lau kuwa tumewaamrisha jueni au tokeni majumbani mwenu, wasingelifanya hayo ila wachache tu miongoni mwao. Na lau kama wangelifanya walioaidhiwa, ingelikuwa bora kwao na uthibitisho wa nguvu zaidi. Na hapo tungewapa malipo makubwa kutoka kwetu, na tungeliwaongoa njia iliyonyoka. Na wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, hao wa pamoja na wale waliowaneemesha Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii na masidiki na mashahidi na watu wema. Na uzuri ulioje kuwa pamoja na watu hao. Hiyo ni fadhila itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kutosha. Enyi mlioamini, chukueni hadhari yenu na mtoke kwa vikosi au tokeni nyote pamoja. Na yupo kati yenu anayebakia nyuma, na ukikusibuni msiba husema, Mwenyezi Mungu kanifanyia kheri sikuwa nao. Na ikikufikieni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu husema kama kwamba hapakuwa mapenzi baina yenu naye, laiti ningelikuwa pamoja nao nikafanikiwa mafanikio makubwa. Basi na wapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu wale ambao wanaouza uhai wa dunia kwa akhera. Na anayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kisha akauliwa au akashinda, basi utakuja mpa ujira mkubwa. Namna nini msipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu na ya wale wanaoonewa, wanaume na wanawake na watoto, ambao husema, Mola mlezi wetu, tutoe katika mji huu ambao watu wake ni madhalim, na tujalie tuwe na mlinzi anayetoka kwako, na tujalie tuwe na wakutunusuru anayetoka kwako. Walioamini wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliokufuru wanapigana katika njia ya upotofu. Basi piganeni na marafiki wa sheitani, hakika hila za sheitani ni dhaifu. Je, waoni wale walioambiwa, izuieni mikono yenu na mshike sala na mtoe zaka? Na walipoamrishwa kupigana, mara kundi moja kati yao liliwaogopa watu kama kumwogopa Mwenyezi Mungu au kwa hofu kubwa zaidi. Na wakasema, Mola mlezi wetu, kwa nini umetuamrisha kupigana? Laiti ungetuakhirishia kiasi ya muda kidogo hivi. Sema, starehe ya dunia ni ndogo na akhera ni bora zaidi kwa mwenye kuchamgu, wala hamtadhulumiwa hata uzi wa kokwa ya tende. Popote mlipo mauti yatakufikieni, na hata mkiwa katika ngome zilizo na nguvu. Na likiwafikilia jema wanasema, hili limetoka kwa Mwenyezi Mungu, na likiwafikilia ovu wanasema, hili limetoka kwako wewe. Sema, yote yanatokana na Mwenyezi Mungu. Basi wana nini watu hawa hata hawakaribii kufahamu maneno? Jema lililokufikia limetokana na Mwenyezi Mungu, na ovu lililokusibu linatokana na nafsi yako. Nasi tumekutuma kwa watu uwe ni mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Mwenye kumtii mtume, na Mwenyezi Mungu anayeandika yote hayo wanaoyapangia njama za usiku. Basi waachilie mbali na umtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mtegemewa wa kutosha.
Hebu hawaizingatii hii Qur'an? Na lau kuwa imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi. Na linapowafikia jambo lolote lilohusu amani au la kitisho, wao hulitangaza. Na lau kuwa wangelilipeleka kwa mtume na kwa wenye mamlaka kati yao, wale wanaochunguza wangelilijua. Na lau kuwa si fadhila Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema yake, mngelimfuata sheitani, ila wachache wenu tu. Basi pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ukalifishwi ila nafsi yako tu. Na wahimize waumini, huenda Mwenyezi Mungu akayazuia mashambulio ya waliokufuru. Na Mwenyezi Mungu ndiye mkali zaidi wa kushambulia na mkali zaidi wa kuadhibu. Mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hayo, na mwenye kusaidia msaada mwovu naye ana sehemu yake katika hayo. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza na ujuzi juu ya kila kitu. Na mnapoamkiwa kwa maamkio yoyote, basi nanyi itikieni kwa yaliyo bora kuliko hayo, au rejesheni hayo hayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhesabu kila kitu. Mwenyezi Mungu hapana Mungu isipokuwa yeye. Kwa yakini atakukusanyeni siku ya Kiyama. Halina shaka hilo. Na ni nani msema kweli kuliko Mwenyezi Mungu? Mmekuwaje kuwa makundi mawili kwa habari ya wanafiki, na hali Mwenyezi Mungu amewageuza kwa sababu ya yale walioyachuma? Je, nataka kumwona mwongofu ambaye Mwenyezi Mungu amemhukumu kuwa kupotea? Na aliyemhukumu Mwenyezi Mungu kuwa amekwisha potea, wewe hutampatia njia. Wanapenda lau kuwa nanyi mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Basi msiwafanye marafiki miongoni mwao mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Na wakikengeuka, basi wakamateni na waueni popote mnapowapata, wala msimfanye rafiki katika wao wala msaidizi, isipokuwa wale waliofungamana na watu ambao mna ahadi baina yenu na wao, au wanakujieni na vifua vyao vina dhiki kupigana nanyi au kupigana na watu wao. Na lau angelipenda Mwenyezi Mungu, angeliwasaliti juu yenu wakapigana nanyi. Basi wakijitenga nanyi, wasipigane nanyi na wakakuleteeni amani, basi Mwenyezi Mungu hakukupeni njia kupigana nao. Mtawakuta wengine wanataka wapate salama kwenu na salama kwa watu wao, kisha wakirudishwa kwenye fitna hudidimizwa humo. Ikiwa hawajitengi nanyi na wakakuleteeni salama na wakazuia mikono yao, basi wakamateni na waueni popote mnapowakuta. Na juu ya hao ndiyo tumekupeni hoja zilizo wazi. Na haiwi muumini kumuua muumini ila kwa kukosea. Na mwenye kumuua muumini kwa kukosea, basi amkomboe mtumwa aliye muumini, na atoe dia kuwapa jamaa za maiti, isipokuwa waache wenyewe kuwa ni sadaka. Na akiwa ni jamaa wa maadui zenu, hali yeye ni muumini, basi ni kumkomboa mtumwa aliye muumini. Na ikiwa ni miongoni mwa watu ambao pana ahadi baina yenu na wao, basi wapewe dia watu wake na akombolewe mtumwa muumini. Na asiyepata, basi afunge miezi miwili mfululizo kuwa ni toba kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Na mwenye kumuua muumini kwa kukusudia, basi malipo yake ni Jahannam, humo atadumu, na Mwenyezi Mungu amemkasirikia na amemlaani na amemwandalia adhabu kubwa. Enyi mlioamini, mnaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi hakikisheni, wala msimwambie anayekutoleni salamu, wewe si muumini, kwa kutaka manufaa ya maisha ya dunia hii, hali ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu zipo ghanima nyingi. Hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, na Mwenyezi Mungu akakuneemesheni. Basi chunguzeni sawa sawa, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda. Hawawi sawa waumini wanaokaa tu wala hawana dharura, na wale wanaopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao. Mwenyezi Mungu amewatukuza cheo wale wanaopigana kwa mali yao na nafsi zao kuliko wale wanaokaa tu. Ingawa Mwenyezi Mungu amewaahidi wote mashukio mema, lakini Mwenyezi Mungu amewafadhili wanaopigana kwa ujira mkubwa kuliko wanaokaa tu. Ni vyeo hivyo vinavyotoka kwake.
Na maghfira na rehma. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu. Hakika malaika watawaambia wale ambao wamewafisha na wamejidhulumu nafsi zao, mlikuwa vipi? Watasema, tulikuwa tunaonewa. Watawaambia, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa na wasaa wa kuhamia humo? Basi hao makazi yao ni Jahannam, nayo ni marejeo mabaya kabisa. Isipokuwa wale waliokuwa wanyonge miongoni mwa wanaume na wanawake na watoto wasio na uweza wa hila ya kuongoza njia ya kuhama. Basi hao huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa maghfira. Na mwenye kuhama katika njia ya Mwenyezi Mungu hatapata pengi duniani pa kukimbilia, na atapata wasaa. Na anayetoka nyumbani kwake kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha yakamfika mauti njiani, basi umethibiti ujira wake kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Na mnaposafiri katika nchi, si vibaya kwenu kama mkifupisha sala, iwapo mnachelea wasije wale waliokufuru wakakuleteni maudhi. Hakika makafiri ni maadui zenu walio wazi wazi. Na unapokuwa pamoja nao ukawasalisha, basi kundi moja miongoni mwao wasimame pamoja nawe na wachukue silaha zao. Na watakapomaliza sijida zao, basi na waende nyuma yenu, na lije kundi jingine ambalo halijasali lisali pamoja nawe, nao wachukue hadhari yao na silaha zao. Waliokufuru wanapenda mghafilike na silaha zenu na vifaa vyenu, ili wakuvamieni mvamio wa mara moja. Wala si vibaya kwenu ikiwa mnaona udhia kwa sababu ya mvua au mkawa wagonjwa, mkaziweka silaha zenu. Na chukueni hadhari yenu. Hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia makafiri adhabu ya kudhalilisha. Mkishaswali basi mkumbukeni Mwenyezi Mungu mkisimama na mkikaa na mnapojinyoosha kwa kulala. Na mtapotulia basi shikeni sala kama desturi, kwani hakika sala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa nyakati maalum. Wala msifanye ulegevu kuwafukuzia kaumu ya maadui. Ikiwa mnaumia, basi nao pia wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Nanyi mnataraji kwa Mwenyezi Mungu wasioyataraji wao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki, ili upate kuhukumu baina ya watu kwa alivyokuonyesha Mwenyezi Mungu, wala usiwe mtetezi wa mahaini. Na muombe maghfira Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwenye kurehemu. Wala usiwatetee wanaohini nafsi zao. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi aliyehaini, mwenye dhambi. Wanataka kujificha kwa watu, wala hawataki kujificha kwa Mwenyezi Mungu. Naye yupo pamoja nao pale wanapopanga njama usiku kwa maneno wasiyoyapenda. Na Mwenyezi Mungu anayajua vyema wanayoyatenda. Hivyo nyinyi mmewatetea hawa katika uhai huu wa duniani, basi nani atakayewatetea kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Au ni nani atakuwa wakili wao wa kumtegemea? Na anayetenda uovu au akajidhulumu nafsi yake, kisha akaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwenye kurehemu. Na anaichuma dhambi, basi ameichumia nafsi yake mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, mwenye hikma. Na atendaye kosa au dhambi kisha akamsingizia asiye na kosa, basi amejitwika dhulma na dhambi iliyo wazi. Na lau kuwa si fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yako na rehema yake, kundi moja kati yao lingedhamiria kukupoteza, wala hawapotezi ila nafsi zao, wala hawawezi kukudhuru kwa lolote. Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hikma, na amekufundisha uliokuwa huyajui, na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo juu yako ni kubwa. Hakuna kheri katika mengi ya wanayoshauriana kwa siri, isipokuwa kwa yule anayeamrisha kutoa sadaka au kutenda mema au kupatanisha baina ya watu. Na mwenye kufanya hayo kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, basi tutakuja mpa ujira mkubwa. Na anayempinga mtume baada ya kumdhihirikia uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, tutamwelekeza alikoelekea na tutamwingiza katika Jahannam, na hayo ni marejeo maovu. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa na kitu, Lakini yeye husamehe yasiyokuwa hayo kwa mtakaye. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, basi huyo amepotea upotovu wa mbali. Wao hawaombi badala yake yeye ila wanawake, wala hawamuombi ila shetani aliasi. Mwenyezi Mungu amemlaani, naye shetani alisema, kwa yakini nitawachukua sehemu maalum katika waja wako, na hakika nitawapoteza na nitawatia matamanio na nitawaamrisha, basi watakata masikio ya wanyama, na nitawaamrisha, basi watabadili aliyoumba Mwenyezi Mungu. Na mwenye kumfanya shetani kuwa ni mlinzi wake badala ya Mwenyezi Mungu, basi huyo amehasiri hasara ya dhahir. Anawaahidi na anawatia tamaa, na shetani hawaahidi ila udanganyifu. Hao makao yao ni Jahannam, na wala hawapati makimbilio kutoka humo. Na wale walioamini na wakatenda mema, tutawaingiza katika bustani zipitazo mito kati yake, watadumu humo milele. Ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo kweli. Na nani mkweli zaidi kwa usemi kuliko Mwenyezi Mungu? Si kwa matamanio yenu wala matamanio ya watu wa kitabu. Anayefanya ubaya atalipwa kwalo, wala hatajipatia mlinzi wala wa kumnusuru isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na anayefanya mema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni muumini, basi hao wataingia peponi, wala hawatadhulumiwa hata kadiri ya tundu ya kokwa ya tende. Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule aliyeusilimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye akawa mwema na anafuata mila ya Ibrahimu mwongofu? Na Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim kuwa ni rafiki mwendani. Ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo duniani, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvizunguka vitu vyote. Wanakuuliza nini sheria ya wanawake? Sema, Mwenyezi Mungu anakutoleeni fatwa juu yao, na mnayosomewa humu kitabuni kuhusu mayatima wanawake ambao hamwapi walichoandikiwa, na mnapenda kuwaoa, na kuhusu wanyonge katika watoto, na kwamba mwasimamie mayatima kwa uadilifu. Na kheri yoyote mnayofanya Mwenyezi Mungu anaijua. Na mwanamke akichelea kutupwa au kutojaliwa na mumewe, basi si vibaya kwao wakisikizana kwa suluhu, na suluhu ni bora. Na nafsi zimewekewa machoni mwake tamaa na choyo. Na mkifanya wema na mkamcha Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda. Wala hamtaweza kufanya uadilifu baina ya wake hata mkikakamia. Kwa hivyo msimili moja kwa moja mkamwacha kama aliyetundikwa. Na mkisikilizana na mkamcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu. Na wakitengana, Mwenyezi Mungu atamtosheleza kila mmoja katika wao kwa ukunjufu wake, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu mwenye hikma. Na ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote viliomo katika mbingu na viliomo katika dunia. Na kwa hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia, kwamba mumche Mwenyezi Mungu. Na mkikataa, basi ni vya Mwenyezi Mungu viliomo mbinguni na viliomo duniani. Na Mwenyezi Mungu ni mkwasi, anajitosha na msifiwa. Na ni vya Mwenyezi Mungu viliomo katika mbingu na viliomo katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mlinzi. Akitaka atakuondoeni enyi watu na awalete wengineo, na Mwenyezi Mungu ni mweza wa hayo. Anaitaka malipo ya dunia, basi kwa Mwenyezi Mungu yapo malipo ya dunia na akhera. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamisha uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu au wazazi wawili na jamaa zenu. Akiwa tajiri au maskini, Mwenyezi Mungu anawastahikia zaidi. Basi msifuate matamanio mkaacha kufanya uadilifu. Na mkiupotoa au mkajitenga nao, basi Mwenyezi Mungu anajua vyema mnayoyatenda. Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na kitabu alichokiteremsha kabla yake. Na anayemkataa Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya akhera, basi huyo amekwisha potelea mbali. Hakika walioamini kisha wakakufuru, Kisha wakaamini, kisha wakazidi ukafiri, Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuwakufiria wala wa kuwaongoa njia. Wabashirie wanafiki kwamba watapata adhabu chungu. Wale ambao huwafanya makafiri kuwa ndiyo marafiki badala ya waumini, je, wanataka wapate kwao utukufu? Basi hakika utukufu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Naye amekwisha kuteremshieni katika kitabu hiki ya kwamba mnaposikia aya za Mwenyezi Mungu zinakanushwa na zinafanyiwa kejeli, basi msikae pamoja nao mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Hivyo mtakuwa nanyi mfano wao hao. Hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafiri wote pamoja katika Jahannam. Wale ambao wanakungojeeni mkipata ushindi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, wao husema, si tulikuwa pamoja nanyi vile? Na ikiwa ni sehemu ya makafiri kushinda, wao huwaambia, hatukuwa ni waweza kukushindeni, nasi tukakukingeni na hawa waumini. Basi Mwenyezi Mungu atahukumu baina yenu siku ya Kiyama, wala Mwenyezi Mungu hatawapa makafiri njia ya kuwashinda waumini. Hakika wanafiki wanamhadaa Mwenyezi Mungu, na hali ni yeye ndiye mwenye kuwahadaa wao. Na wanapoinuka kusali huinuka kwa unyong'onyo, wanajionyesha kwa watu tu, wala hawamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo tu. Wanayumba-yumba baina ya huku na huko, huku hawako na huko hawako. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea kabisa hatompatia njia. Enyi mlioamini, msiwafanye makafiri kuwa ndiyo marafiki badala ya waumini. Je, mnataka Mwenyezi Mungu awe na hoja iliyo wazi juu yenu? Hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini kabisa motoni, wala hutompata yeyote wa kuwanusuru, isipokuwa wale waliotubu na wakatengeneza na wakashikamana na Mwenyezi Mungu na wakamtakasia dini yao Mwenyezi Mungu. Basi hao ni pamoja na waumini, na Mwenyezi Mungu atakuja wapa waumini ujira mkubwa. Mwenyezi Mungu hakuadhibuni mkimshukuru na mkamwamini. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea shukrani na ndiye mwenye kujua.